Mungu ni wa subira. Chochote unachokifanya kinatakiwa kwa subira, kwa sababu mmoja kati ya mtu ambaye ni mgumu kumwamini mwanadamu ni Mungu. Ndio maana baraka za Mungu kwa kawaida zile zenyewe original hazijawahi kuja haraka, kwa sababu Mungu anataka ufanikiwe, lakini ana shida sana na roho yako. Kwa hiyo anakutafuta wewe ili aweze kuona vile nikikubariki utabaki vile ulivyo. Kuna watu walipopata biashara wakapotea makanisani, lakini kipindi hawana biashara walikuwepo kanisani. Kuna watu kipindi hawajapata kazi walikuwa wanahudhuria hapa, wanadeki kanisa hapa, wanafanya chochote hapa, wamepata kazi wamepotea. Kisingizio ni kazi. Muulize Jumamosi unaendaga kazini, ambia Jumamosi nipo nyumbani. Mbona hujaenda kudeki? Ndio maana Mungu akishaona hivyo, kuna watu huwa wanajitahidi kumdanganya Mungu, Mungu anaingia kingi, alafu Mungu anagundua baadaye nimechemka, anavuta mitaji nyuma namna hii. Kuna watu walikuwa na biashara kubwa wamevutwa nyuma kwa sababu ya nidhamu kwa Mungu. Badala ya kumwabudu Mungu kama Mungu aliye hai, wakaanza kuabudu biashara kama Mungu wao. Bali ili aweze kumrudisha huyu mtu kwenye reli, lazima apige biashara, baki peke yake, aabudiwe kama Mungu. Haleluya, haleluya. Sio mimi. Isaya anasema baada ya kufa mfalme Uzia nalimwona Bwana. Kabla hajafa alikuwa anamuona nani? Maana anamwona Bwana baada ya mfalme kufa. Kabla mfalme hajafa, nani alikuwa anaonekana mbele ya Isaya? Kwa hiyo kumbe Isaya alikuwa anamuoni Bwana kwa sababu Uzia yupo. Mungu akaona siwezi gawana utukufu na Uzia, lazima nimtoe aliyoko mbele ya Isaya ili Isaya simuone Uzia tena, anione mimi mbele yake. Angalia vitu unavyovifanya, kama vinakufanya haumuoni Bwana, Mungu anakuweka kwenye target ili vitakwenda kukuvutisha muda sio mrefu, ili muone Bwana, usione biashara zako. Haleluya, haleluya.